Bismillahir Rahmanir Rahim. Labda swali moja huwa tunapenda sana kulizungumza hili. Hivi sisi kwa nini tunawapenda sana kufanya mashindano ya Qur'an? Ili lengo letu ni nini katika haya mashindano ya Qur'an? Hili lazima tuliseme sana kwa sababu ndani yake ndio unaweza kuelewa sisi nini tunachokusudia. Tunafanya haya mashindano katika lengo ya kuweza kustawisha umma kwa kupitia Qur'an, katika lengo ya kuwalea watoto kwa kutumia Qur'ani tukufu, katika lengo la kuandaa mazingira mazuri mtoto aweze kuishi kama ilivyokuwa inataka Qur'an, wazazi waweze kuishi kama ilivyokuwa inataka Qur'ani tukufu. Haya ndiyo malengo. Ndani ya malengo haya ndio inakuja sasa hifdhi al-Qur'ani al-Karim. Na alhamdulillahi rabbil alamin, tumeshuhudia mengi sana katika kipindi hiki cha matunda mazuri, matunda mazuri kabisa. Tuna watoto tunao mashuleni tunawafundisha mle, yale malezi anayoyapata pale ya Qur'ani na hivi na hivi, akirudi nyumbani baba bwana anakuja anatoa sifa, alhamdulillah jamani, sisi tumekuwa tulali swala alfajiri. Mtoto kashazoea kwa sababu anaamshwa swala alfajiri kwa wakati, basi imeshakaa ile swala alfajiri lazima amke. Baba hajazoea kuamka swala alfajiri, mtoto anahangaika naye baba yake mpaka akirudi shule baba anakuja kutoa ushuhuda, alhamdulillah imetusaidia jamani, sasa hivi swala alfajiri tunaswali jamaa nyumbani. Haya ni miongoni mwa matunda ambayo yanayopatikana katika kazi hizi. Kwa hiyo tukisimama na Qur'ani tunasimama kuuisha umma ukae katika mazingira ambayo yalikuwa yako mazuri, na sambamba automatically unaweza ukaikuta jamii inaelekea vizuri. Mwaka katika miaka, katika hii miaka 30 tuliwahi kuhudhuria warsha moja ya wale wanaosimamia Qur'ani duniani. Ilifanyika Saudi Arabia, Makkah al-Mukarrama. Watu tofauti pale, na kila mmoja anaeleza tajaribu zake, majaribio yake aliyoyafanya na nini kilichopatikana katika faida katika kusimamia zoezi hili. Ilinifurahisha sana katika mwaka huo risala ya wenzetu waliotoka Ufilipini. Wao walikuwa wanaeleza, sisi kwa takwimu, sio kwa hivi hivi, kwa takwimu walikuwa wanaeleza tumefanikiwa kwa zoezi hili la barnamiji ya tahfidhi al-Qur'ani al-Karim kuweza kupunguza watoto wa mitaani wale watoto wa mitaani wale waliweza kuwapunguza, kwa sababu walikuwa wanawaendea wale watoto, wanawachukua, wanawaweka katika sehemu maalumu, wanahifadhisha Qur'ani, wanawafundisha taratibu tofauti tofauti, mpaka wanakuwa katika hali ya usawa, kiasi ambacho ule vibaka vibaka wale wakawa wamefanikiwa kuviondoa kabisa. Mimi ilinishajiisha sana na ilitia mori katika kazi hii, tukaja kutengeneza mazingira kama hayo katika nchi yetu. Qur'ani ni ulinzi, Qur'ani ni dawa, Qur'ani hakuna mtu kitu ambacho kinachoweza kikamsaidia zaidi kuliko Qur'ani. Kwa hiyo akiwa sisi tukiwa tunasherehekea miaka 30 ya hifdhi al-Qur'ani al-Karim, tunatoa mwito kwa Waislamu, wallahi tushirikiane sana katika kuimarisha Qur'ani. Tukisema tushirikiane katika kuimarisha Qur'ani, wewe unapokaa lazima kutakuwa na madarisi ya Qur'ani. Kutokana na nature na mazingira yetu tuliyokuwa nayo, mwalimu wa Qur'ani anaona ni mtu tafiha, mtu wa chini, hana nafasi, hatambuliki. Lakini wewe uliyepata wahi na kutambua, hebu tafuta kwanza ukaribu na mwalimu wa Qur'ani. Kama kuna madrasa katika sehemu yako, basi ifanye ile madrasa ni wewe na wewe ni memba katika ile madrasa. Tukienda hivi taratibu taratibu, tunaweza tukafika katika sehemu ambayo ilikuwa iko nzuri zaidi. Baada ya kusema haya, na kushukuruni wa jazakumullahu kulla khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ibn Jazar.